Na mambo yanayotufanya tuwe karibu na Mungu yapo tisa. Yapo mangapi? Tisa. Haya mambo tisa, matatu anafanya Mungu peke yake bila kushirikiana na mwanadamu, na matatu Mungu na mwanadamu wanashirikiana. Ndio msingi wa hili somo. Ukiongea wokovu usipoyagusa hayo, hilo somo sio la wokovu, ni somo lingine. Kila kitu unachohitaji kiko ndani ya uhusiano wako wewe na Mungu. Na mambo yanayotutengenezea uhusiano wetu na Mungu ukae sawa ni mambo tisa. Yapo makundi matatu. Kundi la kwanza, matatu anayofanya Mungu, ambayo ni nini? La kwanza kabisa ambalo Mungu analifanya kutengeneza mahusiano na sisi linaitwa kusamehe dhambi. Hakuna mtu ambaye ana uwezo, yani hilo ni Mungu peke yake ndiye anayefanya. Hakuna askofu mwenye uwezo wa kusamehe dhambi, hakuna mchungaji mwenye uwezo wa kusamehe dhambi, hakuna yeyote duniani na mbinguni tofauti na Mungu aliye hai.
Amen.
Peke yake ndiye anayetusamehe dhambi. Kwa hiyo kaa hapa kanisani, kaa kwenye wokovu kama mtu aliyesamehewa dhambi zake.
Amen.
Tunaposema hapa maovu yenu, tayari mtu anarudi kwamba kumbe nina maovu. Sasa unaokoka nini kama wewe ni muovu? Kitakachosababisha ni maovu. Haina maana wewe unayo tayari. Sisi tuliokoka tumeshasamehewa maovu yetu. Na hii tunaona Mungu pekee ndiye anayefanya kusamehe dhambi. La pili ambalo Mungu peke yake ndiye anayelifanya, kutuhesabia haki. Unajua hapo naongea kitabu cha Warumi. Kutuhesabia haki peke yake ndiye anayetuhesabia haki, hakuna mwingine. Na hiyo hashirikiani na mtu. Yaani hapa nataja mambo ambayo Mungu anafanya mwenyewe kutengeneza uhusiano wako wewe na yeye uwe karibu. La tatu na mwisho, kutuadopt, kutufanya kuwa watoto wake. Hapo nimerudi kwenye Yohana 1:12. Kutufanya kuwa wanaye, anatuadopt. Tunazo njia tatu za kupata watoto kitaaluma. Njia ya kwanza ni reproduction, hii ambayo X na Y zinaungana, anatoka mtoto. Na hii kitaaluma tunasema kwa wale ambao wameenda shule ya sayansi, tunasema kwamba X na Y zikikutana, X ina nguvu kuliko no, Y ina nguvu kuliko X. Kwa X na Y zikikutana inatokea Y, mtoto wa kiume. Lakini X na X zikikutana inatokea X, mtoto wa kike. Hapo sasa mpaka umesoma menstruation cycle ndio unaweza ukaelewa vitu kama hivyo. Hapo naongea lugha ya kitaalamu, sio wote mnaweza mkanielewa. Kwa tuna njia tatu za kupata watoto. Ya kwanza ni hiyo reproduction. Ya pili inaitwa adoption. Kwa mtu ambaye hajapata mtoto anaweza akapata mtoto kwa kumwadopti, yaani ukamfanya mtu akawa mtoto wako. Mfano, niliwahi kuona mama mmoja hana watoto, akaenda hospitalini. Kuna watoto ambao wanalelewa pale ambao wazazi wao wengine wamewatelekeza. Kwa hiyo anafika pale anasema naomba mtoto, anapewa fomu pale, anajaza, analipia pale malipo ambayo wao wamempangia, Anaondoka na yule mtoto, anaenda kumwanzishia maziwa pale nyumbani, anampa maziwa, anakuwa anakuwa anakuwa, kale katoto kanakuwa kanajua wazazi wangu ni hawa, kumbe walikadoti. Lakini njia tatu ya kupata mtoto ni nini? Incarnation. Tendo la Mungu kuchukua mwili inaitwa incarnation, ambalo ni Yesu peke yake ndiye alilifanya. Sasa sisi Mungu ili atufanye wanaye, hatumii reproduction, hatumii incarnation, anatumia adoption. Anatuadopt, tumefanywa na Mungu kuwa watoto wake. Sema amen. Sema amen. Kwa haya mambo matatu anafanya Mungu peke yake. Kwa hiyo hapo ulipokaa kama mtu ambaye ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu niliyesamehewa dhambi na kuhesabiwa haki. Mnanisikia? Kwa maana ya kusikia hivi au kusikia kwa kuelewa? Mambo anayofanya mwanadamu sasa matatu ya kwake, na haya na yenyewe hashirikiani na mtu. Yaani hapa Mungu hakusubiri nani, hakugusi, hapo ni wewe tu. La kwanza kabisa unalotakiwa kufanya ili kuweka uhusiano wako na Mungu, na ninajua umelifanya, ni kutubu dhambi. Kuna mtu asiyetubu humu ndani? Kwamba yaani wewe huna toba? Na hili ni tendo linalofanyika kwa wakati aina mbili, unapotubu wakati unaokoka, na pia ni tendo linaloendelea, kwa sababu kuna mambo bado utamkosea Mungu. Toba. Na hii toba lazima iwe toba ya kweli. Tunaona katika Isaya anasema, mimi nakaa na mtu mwenye roho iliyotubu. Unataka nikupe na mstari, Isaya 55 mstari wa 17. Na Pentekoste ukiongea bila mstari hakuelewi vizuri. Nakaa na mtu mwenye roho iliyotubu. Isaya 55:17. Isaya 57:15 au 15:57. Kuna watu humu ndani wachanga nisije nikawapoteza. Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57:15. Asante. Isaya 57:15, rekebisha. Kwa haya anafanya mwanadamu, la kwanza nini? Toba. Wangapi tulishafanya toba ya kusamehewa dhambi wakati tunaokoka? Nani ambaye yuko humu ndani hujawahi kuongozwa sala ya toba? Unajua hapa naongea, kuna mtu anapuuzia. Kama uko kwenye wokovu na hujawahi kuongozwa sala ya toba, maana yake bado uhusiano wako na Mungu bado. Nani yuko humu ndani ambaye hajawahi kuongozwa sala ya toba? Yeye alijiunga tu na sisi basi akajikuta tu anaendelea mpaka leo. Nyosha mkono. Toba. Hivi nikwambie, nikuulize swali. Toba mnafanya wangapi? Unapoenda kutubu kwa Mungu, mnaenda na mke wako kwamba mke wangu, tuende tutubu ili tuokoke. Unafanya toba. La pili, kugeuka ni raha wewe. Baada ya toba, Mungu nisamehe, basi unatakiwa sasa ulipokuwa unaenda ufanyeje? Ugeuke. Ndio maana repentance, maana yake una change. Kwa hili nalo unafanya mwenyewe, unageuka, unaanza maisha mapya, unaanza tabia mpya, unaanza mwenendo mpya. Haya matendo yote yanatokana na kujali, ukumbuke tulikotoka. Bila kujali huwezi kuyafanya. Lazima utubu na ugeuke.
Haleluya. Unatengeneza uhusiano wako na nani? Baada ya kuwa nimetubu tayari, nimesema huku sio, sasa ni huku. Kuna jambo la tatu la mwisho ambalo wengi wenu huwa mnafanya, na hapo ndipo mahusiano sasa ya kwako na Mungu yanagoma, kwa sababu umefanya mawili na wakati yapo matatu. Mafiga ni matatu, wewe unaweka mawili, unasema haina shida, sufuria lazima ipinduke tu. Kwa hiyo huwezi kufika. Wengi sana mlitubu, wengi sana mligeuka, lakini hatua ya tatu ambayo ndiyo sasa imeshikilia toba na kugeuka hamukufanya. Lazima ukubali kuongozwa na Roho. Mtu yeyote aliyetubu akageuka huko anakoenda, hajui anakoenda, kuna anayejua anakoenda ambaye ni Roho. Lazima ukubali akuongoze. Tuko tayari kuongozwa na Roho? Na wauliza swali, tuko tayari kuongozwa na Roho? Wangapi tuko tayari kuongozwa na Roho? Hivi Roho anaweza akakuongoza usije ibada kweli? Kwamba leo ni siku ya ibada, una Roho Mtakatifu ndani yako, anaweza akakwambia usiende leo ibadani? Munijibu ili nijue roho, aina za roho leo. Nijue leo aina za Roho Mtakatifu. Maana labda tuna Roho Mtakatifu wanne. Hivi una roho kweli? Wakati wa matoleo kuna kiongozi atakwambia toa zaka, kweli una roho? Watoto wa Mungu, msiiname. Unajua wakati tunafundisha na kuhubiri inatakiwa tuwasiliane, na kuwasiliana tunaonana. Inatakiwa nione maeneo haya mawili, unaniona hapa, lakini pia unaniona hapa juu ya kichwa. Ndivyo tulivyofundishwa. Lazima unione hapa usoni na juu, yani ndivyo tunavyoonana. Lakini nikifundisha wewe umeinama hivi. Amen, amen. Punga mkono. Mshangilie Mungu ha? Bila kuniona, maana yake hiyo ina tafsiri hupokei. Kwa hapo unaniambia mchungaji, mimi sipokei kabisa, nina mambo yangu mwenyewe. Kubali kuongozwa na nani? Ukishakubali kuongozwa na Roho, umemaliza kipengele cha kwako, umetubu makosa, umegeuka, sitaendelea, unaanza safari. Yupo anayekwambia pita hapa, hapa usiende, pita hapa, hapa kaa, unakaa hapa, piga magoti, unapiga hapa, lala hapa, tulia, fanyaje? Yaani kila kitu anafanya yeye. Hii maiki ni kirari lazima. Haleluya. Amen. Haleluya. Hiyo maiki ni ajabu sana. Ukilala inalala yenyewe. Haitoi sauti. Yaani betri zilikuwa zinasubiri nifanye huo mfano. Mmenielewa mambo yenu mnayotakiwa kufanya? Ukitubu anasamehe. Ukigeuka anakuadopt, unakuwa mwanae. Ukikubali kuongozwa na Roho anakuhesabia haki, unaanza kutembea pamoja na yeye. Sema amen.
Amen.
Unashiba au unabaki na njaa? Wangapi tunapokea? Wangapi tunapokea? Sasa yamebaki mangapi? Matatu. Haya, Mungu ana sehemu yake nusu, na sisi tuna sehemu yetu nusu. Yakijumlishwa yote, tukisema uhusiano wa karibu na Mungu ni mambo tisa. Mara nyingi huwa tunasema jenga uhusiano na Mungu. Sasa tuambie tufanyeje? Lazima yako mambo ya kufanya. Ndio haya sasa.
Mtumishi wa Mungu, umenielewa? Umenisikiliza vizuri? Haya mambo matatu tunayoshirikiana na Mungu. Haya ndio tunahitimishia sasa. La kwanza linaitwa ibada. Ibada, worship, kumwabudu Mungu. Maandiko yapo mengi, lakini Warumi 12:1-2 anasema, na Yohana 23, Yohana 4:23 hadi 24 inazungumza juu ya ibada. Hii tunashirikiana na Mungu. Unaonaje Mungu akiwepo hapa, sisi tusipokuwepo, ataabudiwa? Naomba mniambie kama viti huwa vina ibada. Jamani, viti huwa vina ibada? Unaona nafasi Mungu aliyotupatia ibada. Yohana 4:23 hadi 24 na Warumi 12 mstari wa 1 wa kwanza mpaka wa pili na Waebrania 10:25 anasema tusiache kukusanyika pamoja. Lile neno tusiache kukusanyika pamoja, maana yake sisi na yeye. Haina maana ya pamoja kwa maana ya sisi peke yetu. Amen. Amen. Hasemi mtu amen. Amen. La pili, maombi. Wewe unaomba, yeye anasikia. Anasema niite, Yeremia 33:3, nami nitakuitikia. Maana yake kama huna ibada, wewe uhusiano wako na Mungu umeisha. Kama huna maombi, yale mambo ya kushirikiana na Mungu yameisha. Maana yake huna ukaribu naye, na kutokuwa na ukaribu naye ndio huko anasema hata hataki kusikia. Kwa sababu gani? Maovu yenu yamewafarakanisha na yeye. Lile neno maovu maana yake sehemu yako unayotakiwa kufanya umeiacha. Tunaenda sawa, watoto wa Mungu? La mwisho ambalo tunashirikiana na Mungu ni uvumilivu. Wengi tulianza, lakini waliovumilia ni wachache. Yesu anasema katika nyaraka zake za Injili, ni kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia, uvumilivu. Hapa mtu anajiuliza, hapa tunashirikianaje na Mungu? Nikwambie kitu, sema amen. Mungu anasema upitapo pembeni mwa maji hayatakugharikisha. Au anasema upitapo katikati ya maji hayatakugharikisha. Niambie usemi sahihi. Upitapo pembeni mwa moto au katika moto? Eh? Katika moto. Hiyo naongea Isaya 41. Isaya 41 naongea, Isaya 42 naongea, Isaya 43 naongea. Anasema upitapo pembeni mwa maji au katika maji mengi, maji yatakugharikisha. Eh? Hayatakugharikisha. Kivipi? Kwa sababu unapopitia mapito kuna mtu wa nne anayepita pamoja na wewe. Mtu wa nne unamjua ni nani? Hapo nimetaja Daniel. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego, Daniel 3, wanatembea katika kumwabudu Mungu kwa uzuri na utakatifu, wakakutana na jaribu la mfalme Dario. Anasema yeyote anayemwabudu Mungu hairuhusiwi, bali tapiga ngoma, tapiga zeze, tapiga kinubi, Piga santuri na zumari na namna zote za ngoma, wote lazima tuanguke na kumwabudu mfalme Nebukadneza. Wakatokea watu watatu waliokataa, wao vijana kama mimi, wakasema hapana, sisi hatutamwabudu mtu mwingine tofauti na Mungu wetu, na wakasema neno kwamba tutabakia kwake kama kuangamia na tuangamie, kama hatatuokoa basi sisi hatuko tayari kufanya chochote.